Mpya Majaliwa Kassim Majaliwa bungeni mjini Dodoma. Baadhi ya wabunge, wengi wao wakiwa wanamichezo, wamemzungumzia Majaliwa kama mdau mkubwa na mwalimu wa michezo. Mwandishi wetu Idi Maalim alikuwepo bungeni na ifuatayo ni taarifa yake.
Baadhi ya wabunge na wadau wa michezo wanamzungumzia waziri mkuu mteule Majaliwa Kassim Majaliwa kama mwanamichezo aliyebobea akiwa mwalimu ama kocha wa mpira wa miguu.
Leo ni kweli tulikuwa naye asubuhi, kwa sababu hata mimi ni miongoni mwa wachezaji wa Bunge Sports Club na ni mwalimu wetu kwa muda wote ambao nimekuwa mbunge hapa miaka 5 sasa hivi, toka kipindi cha kwanza mpaka sasa hivi, yeye ndio amekuwa mwalimu wetu wa mpira wa miguu. Kwa ufahamu unaofahamu mimi, Mheshimiwa Majaliwa ni chaguo sahihi.
Kwanza yeye ana hobi ya michezo, lakini pia ana taaluma ya michezo na bado amekuwa mhamasishaji mkubwa sana kwenye michezo kuanzia huko alipokuwa kwenye chama cha walimu na hapa bungeni. Na mimi leo tulikuwa naye kwenye mazoezi, ndio alikuwa kocha wa timu yetu, ameiorganize vizuri, tumetengeneza vizuri. Kwa hiyo sekta ya michezo, ni imani yangu sasa kutakuwa na mabadiliko, atakuja na kitu ambacho kinaweza kutuvusha hapa tulipo. Ni imani yangu kubwa sana kwake kwenye sekta ya michezo na sekta zingine za elimu na zingine zote.
Tena niseme tu kwamba leo asubuhi tulikuwa naye mazoezini, ametufundisha mazoezi kwa naye uwanja wa Jamhuri, na ni mwalimu mzuri sana. Kama atapata support, kwa sababu unajua swala hili la michezo ni swala la watu wote, sio swala la mwalimu wa michezo, la waziri au la kocha. Mimi naamini kwamba sekta ya michezo itapata mwamko wa aina yake. Kwa hiyo wote wadau kwa pamoja tuoneshe kwamba sasa tunaweza tukashirikiana.
Tule utamaduni wa kutiana moyo, kwa sababu hata Roman au Rome haikujengwa kwa siku moja, lakini tuchukue hii kama fursa, ni opportunity kwamba rais mwenyewe Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anapenda michezo. Makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapenda michezo, na tulikuwa naye juzi uwanjani wakati Taifa Stars wanacheza. Waziri mkuu naye anapenda michezo. Mungu atupe nini? Kwa nadhani kazi kubwa sasa ipo kwa wanamichezo wenyewe kuonyesha umahiri wao, kujituma.
Kutoka Dodoma michezo, Idi Maalim, TBC.